Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, maaskofu wamechachamaa kwelikweli, wameibuka kila mmoja kwa nafasi yake na kuingilia kati sakata la kifo cha kiongozi wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, Mzee Mohamed Ali Kibao. Bila kupoteza wakati, naomba twende moja kwa moja tukawasikilize maaskofu watatu walioibuka bila uoga na kuingilia kati sekeseke la kifo cha kiongozi mkubwa sana ndani ya chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, kifo ambacho kimetokea siku za hivi karibuni na kuibua sintofahamu kubwa miongoni mwa wananchi ndani ya ardhi ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Ni Askofu Frederick Shoo, Askofu Emmaus Mwamakula, lakini pia Askofu Benson Bagonza. Wao ndio wameibuka na kuwa viongozi wa dini ambao wamekuwa mstari wa mbele kabisa katika kuzungumza mambo kadha wa kadha na mazito sana kufuatia kifo cha kiongozi huyo wa chama cha Chadema. Hebu twende tukaanze kumsikiliza kwanza Askofu Frederick Shoo, mambo makubwa aliyoyazungumza kufuatia kifo cha kiongozi huyo wa chama cha Chadema. Kisha tutakwenda kumsikiliza Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula na kisha tutamalizia na Askofu Benson Bagonza. Lakini kabla hatujaanza kumsikiliza Askofu Frederick Shoo, napenda nikukumbushe wewe ambaye ulikuwa bado haujasubscribe hapa katika chaneli hii, hakikisha sasa una subscribe kwa kugusa kitufe cha subscribe kilichopo chini ya video hii, kisha utawasha alama ya kengele na hapo utakuwa umejihakikishia kutokupitwa na habari na matukio mbalimbali pindi yanapokuwa yamejiri. Askofu Frederick Shoo anasema katika ujumbe wake kwa Mwananchi News jana usiku Septemba 8, 2024 kufuatia kifo cha mjumbe wa sekretarieti ya Chadema Ali Kibao ambaye aliuawa na kisha mwili wake kukutwa umetupwa. Mwenyekiti wa CCT Askofu Frederick Shoo amesema sasa ifike mwisho, kwani inaumiza kila kukicha kusikia taarifa za watu kutekwa, kufanyiwa ukatili na kuuawa na watu wasiojulikana. Watanzania tumefika huko, ndio njia tumeamua kuiendea. Hao wafanyayo hayo sasa wanaonyesha wazi tena mchana kweupe kuwa hawamwogopi yeyote chochote wala hawana hofu ya Mungu tena, amesema Askofu Shoo na kuongeza, CCT tumesikitishwa sana na mauaji na ukatili wanaofanyiwa Watanzania wasio na hatia. Tunakemea vikali utekaji, ukatili na mauaji yanayoendelea nchini kwa sasa. Mnaofanya hayo iwe ni kwa sababu yoyote ile, mjue yupo Mungu, nasi tutamwomba adhihirishe wazi uwezo na mamlaka yake. Mungu hadhihakiwi, amesema. Kama mnafanya hayo ili kuwajaza watu hofu, jueni wa Tanzania tunasema kwa haya hatuogopi wala hatutaogopa. Tunayakataa, kuyapinga na kuyakemea wazi, amesema Askofu Shoo ambaye pia ni mkuu wa Dayosisi ya Kaskazini ya KKKT. Katika maelezo yake, kiongozi huyo wa kiroho amesema, kama lengo lenu ni kumchafua rais wetu ili mikono yake ijae damu za watu, jueni kuwa mmeshindwa na mtashindwa vibaya, kwa maana Mungu atatenda jambo. Mkuu huyo wa KKKT mstaafu amesema, tunatoa wito kwa Watanzania wote waombe kwa dhati na kukemea vitendo hivi viovu vinavyotaka kutishia usalama, haki na amani kwa raia wa nchi yetu, amesema. Tukio hilo limerudisha kumbukumbu ya shambulio la makamu mwenyekiti wa Chadema Bara Tundu Lissu. Lissu ambaye alikuwa mbunge wa Singida Mashariki kwa tiketi ya Chadema hadi aliposhambuliwa kwa risasi na watu wasiojulikana Alasiri ya Septemba 7, 2017 Area D jijini Dodoma, ambapo kwa uchache risasi 16 kati ya 30 ziliingia mwilini mwake. Askofu Shoo amesema matukio kama aliyofanyiwa Lissu na sasa mauaji ya kada huyo wa Chadema na utekaji wa watu kupotea unaoendelea nchini hauleti picha nzuri, lakini amemshukuru rais kwa kuagiza kuchunguza mauaji ya Kibao. Kwa upande wake, Askofu Emmaus B. Mwamakula anasema, sisi askofu tumeguswa na kauli ya Rais Samia juu ya mauaji ya mzee Ali Mohamed Kibao. Huo ndio utu unaojali. Kutekwa na kuuawa kwa mkuu wa ulinzi wa chama kikuu cha upinzani kipindi cha kuelekea uchaguzi mkuu ni doa kubwa kwa taifa, lakini itakuwa ni aibu zaidi watu wasipowajibika. Anaendelea kwa kusema, abiria akiabiri meli, basi, ndege au treni, usalama wake unakuwa mikononi mwa chombo husika na bima ya chombo inamhusu. Abiria akitekwa akiwa ndani ya chombo kitabeba dhamana ya kumtafuta. Tunasubiri kauli ya Tashrif Luxury Coach juu ya tukio la kutekwa kwa Ali Mohamed Kibao. Muda huu inaelekea saa 9 usiku. Tumepitia kurasa rasmi za Ikulu, mawasiliano na msemaji mkuu wa serikali zilizo Facebook. Hatujaona kauli ya Rais Samia juu ya msiba wa Ali Mohamed Kibao, ingawa alitoa kauli kupitia ntiiti yake. Tulitarajia ofisi husika zingerasimisha kauli ya rais. Askofu Emmaus anaendelea kwa kusema, sisi Askofu Mwamakula tunamtaja Ali Mohamed Kibao kuwa ni mfia siasa, political martyr wa kwanza nchini Tanzania katika kipindi cha miaka inayoanzia mwaka 2020. Je, unaafiki kuwa anazo sifa hizo? Kwa upande wake Askofu Kalikawe Lwakalinda, Askofu Bagonza, yeye alizungumza haya yafuatayo. Kwa sasa ukisema unachochea, ukikaa kimya unachochea. Kumbe mama yangu alikuwa sahihi juzi aliponionya niwe na msindikizaji ninapokwenda toilet. Nimemaliza ibada nzuri na kuiombea serikali na viongozi wake. Nimetoka nje na kutana na janga la mauaji ya mzee Kibao. Poleni nyote, kwa sasa nina matatu. Moja, katikati ya hasira na taharuki, kiongozi yeyote akijitokeza kusema ataitwa mchochezi na mvurugaji wa amani. Lakini kiongozi akikaa kimya atakuwa anaunga mkono wanaoteka na kuua. Chagua kwa busara, usifundishwe na yeyote. Kuna tafsiri moja kuu inayowahusu wanaoteka na kuua. Kama ni serikali au sehemu yake, watekaji na wauaji hao hawana imani na utawala wa sheria na mahakama zetu. Kama wauaji ni watu binafsi, basi nao wanao udharau sana mfumo wetu wa utawala wa sheria. Namba 3, watekaji walikuwa na pingu, bunduki, magari maalum na walizuia barabara. Vitu hivi ni hatari kuwa katika miliki ya raia bila utaratibu. Pia walijitambulisha kwa kutumia jina la polisi wetu. Kama ni polisi wametutukana Watanzania wote, kama si polisi wamelitukana jeshi la polisi. Matusi haya yana gharama kubwa. Nini kifanyike? Moja, msiba wa namna hii unahitaji uongozi wa pande zote mbili. Mbili, tuchukulie waliotekwa na waliouawa ni wahalifu, wachunguzwe. Kama watekaji ndio wahalifu, ichunguzwe. Bila uchunguzi, anayekataa uchunguzi ndiye mhalifu. Tatu, tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2017 yalitokea, tarehe 8 mwezi wa 9 2024 yametokea. Hatujui tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka wowote nini kitatokea. Utawala wa sheria una gharama. Amani ya nchi ni muhimu kuliko mtu, chama au kundi lolote. Ardhi iliyoshibishwa damu haitastawi mazao. Nimeumia sana. Hayo yamekuwa ni matamko ya maaskofu watatu Ambao wamejitokeza hadharani na kuingilia kati sakata la kifo cha kiongozi mkubwa ndani ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Je, kwako ni upi mtazamo wako?